لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darasa yetu kwa leo itakuwa katika somo la al-aqida kupitia kitabu Al-Qawaid al-Muthla fi sifati Allah Ta'ala wa asma'ihi al-Husna cha fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Bado tukiwa tuko kwenye القاعدة الثانية، تسمى مسألة الدهر اليوم. نعم، اقرأ أيها القارئ، بارك الله فيكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في كتابه القواعد المثلى في صفات الله وأسمائه الحسنى. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وبهذا أيضا علم أن الدهر ليس من أسماء الله تعالى، لأنه اسم جامد لا يتضمن معنى يلحقه بالأسماء الحسنى، ولأنه اسم للوقت والزمن. قال الله تعالى عن منكر البعث: وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر، يريدون مرور الليالي والأيام. فأما قوله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر بيدي الأمر أقلب الليل والنهار، فلا يدل على أن الدهر ليس من أسماء الله تعالى، وذلك أن الذين يسبون الدهر إنما يريدون الزمان الذي هو محل الحوادث، لا يريدون الله تعالى، فيكون معنى قوله وأنا الدهر ما فسره بقوله بيدي الأمر أقلب الليل والنهار، فهو سبحانه خالق الدهر وما فيه، وقد بين أنه يقلب الليل والنهار وهما الدهر، ولا يمكن أن يكون المقلب بكسر اللام هو المقلب بفتحها، وبهذا تبين أنه يمتنع أن يكون الدهر في هذا الحديث مرادا به الله تعالى.
نعم، يقول رحمه الله تعالى: وبهذا أيضا، نكوهيل vile vile، وبهذا أيضا، na kwa hili vile vile. Hili lipi? La kuwa asmaullahi ta'ala ni a'lamu wa awsaf. Hili la kuwa asmaullahi ta'ala ni a'lam na awsaf, ulima anna ad-dahra laysa min asma'illahi ta'ala, imefahamika ya kwamba ad-dahru, neno ad-dahr si katika majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka. Wabihadha aidan, na kwa hili vile vile, ulima anna ad-dahra laysa min asma'i Allah ta'ala, imejulikana kwamba dahr si katika majina ya Allah hali ya kuwa ametukuka. Liannahu ismun jamidun, liannahu, kwa sababu hilo neno dahr ismun jamidun, ni jina lililo jamid, yani sio mushtaq. Na sisi tumesoma katika kaida ya pili ambayo bado tunaendelea nayo kuwa asmaullahi ta'ala a'lamu wa awsafun, kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni a'lam na ni awsaf, kwa ni asma'un mushtaqa.
Ni majina ambayo ni mushtaqa na sio jamida. Sawa. Kwa hili litakuwa limefahamisha kwamba kwa sababu neno dahri ni neno jamid, haliwezi kuwa ni jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama inavyofahamika, baadhi ya wanawachuoni wao wamehesabu neno dahri ni jina la Allah, akiwemo Ibn Hazm kwa kufuata madhehebu yake ya dhahir, na kauli yake ni marjuh, yenye kuzidiwa nguvu, haina hujja ndani yake. Kwa hiyo neno dahr sio jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukiitazama hadithi al-Qudsi ambayo utaisoma hapo utaona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kuelezea kuwa hilo dahri ni jina lake, na ndio maana katika maneno kusema yasubuni, yasubuni, kusema yuudhini ibnu adama yasubbu dahra, hakusema yuudhini ibnu adama yasubuni, kusema hivyo. Kwa hiyo neno ad-dahr si katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni ismu jamid, la yatadhammanu ma'nan, halikusanyi maana, kwa maana halibebi maana ambayo yulhiquhu bil asma'i alhusna, litaliunganisha au litalikutanisha na asmaul husna. Li'annahu ismu jamidun, li'annahu, kwa sababu jina hilo au neno hilo ismu jamidun, ni jina jamid, la yatadhammanu, halikusanyi, halibebi maana ambayo yulhiquhu bil asma'i alhusna, litalikutanisha na majina mazuri yaliyo mazuri mno. Waliannahu ismun, waliannahu, na kuwa neno hilo dahri ismun lilwaqti wazaman, ni jina la wakati na zama. Dahar ni jina la wakati, ad-dahr ni jina la zama. Qala Allah ta'ala an munkiri al-ba'thi, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka kuhusiana na wenye kupinga kufufuliwa. Amesema Allah hali ya kuwa ametukuka kuhusiana na wenye kupinga. Munkiri imeondoshwa nuni kwa sababu ya idhafa, anakusudia munkirina, lakini kwa sababu ni mudhafu, kwa hiyo ikaondoshwa nuni, kama anavyosema Al-Hariri, anasemaje? Watasqutu an-nunani fi al-idafa ka qawlihim wasakin ar-rasafa, katika Mulhatul I'rab Al-Hariri anasema hivyo, watasqutu an-nunani bil-idafa, nuni mbili huwa zinaondoka zinapomoka kwa sababu ya idafa. Ka qawlihim, kama vile kusema kwao, wasakini ar-rasafa, ay wasakinina. Kwa hiyo an munkiri al-ba'th, ay an munkirina lilba'th, kuhusu wenye kupinga kufufuliwa. Wamesema nini? Anasema Allah, waqalu, na wamesema makafiri, na wakasema makafiri, waqalu, na wakasema makafiri, ma hiya illa hayatuna dunya, haukuwa huo isipokuwa ni uhai wetu wa hapa duniani. Ma hiya, haukuwa huo illa hayatuna dunya, isipokuwa ni uhai wetu wa hapa duniani. Namutu wa nahya, tunakufa na tunakuwa hai, tunazaliwa, hawa wanakufa, hawa wanazaliwa. Wama yuhlikuna illa daharu, na hakuna kinachotuua sisi isipokuwa ni zama. Wama yuhlikuna illa daharu, na hakuna kinachotuua sisi ila ni zama. Allah akaendelea, wama lahum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun, hawana wao elimu kwa hilo elimu yoyote, wajisemea tu wao, hawana wao kwa hilo elimu yoyote. In hum illa yadhunnun, hawakuwa wao isipokuwa wanadhania tu.
Kwa wao wanasema zama ndizo zinazowaangamiza na kuwaua. Yuriduna murura al-layali wal ayyam, wanakusudia kule kupita usiku na michana. Yuridun, wanakusudia murura al-layali wal ayyam, kupita usiku na michana, ndicho wanachokusudia wao. Hawakusudii kwamba wama yuhlikuna illa ad-dahr, hakutuui sisi isipokuwa, hakuna kinachotuua sisi isipokuwa Allah. Hawakusudii hivyo, wanakusudia zama. Unaelewa? Katika aya wale makafiri waliposema katika suratul Jathia, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza waqalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr. Pale ad-dahr wakusudia Allah kwamba hakuna kinachotuua sisi isipokuwa Allah. Hawakusudia hivyo, wamekusudia hakuna kinachotuua sisi isipokuwa zama, wakati. Wakati ukifika utaondoka, atakuja mwingine. Ukifika wakati huu utazaliwa huyu na yule atakufa. Basi ni hivyo tu, hakuna kitu kingine, hakuna kufufuliwa. Kwa hiyo dahari hapa wakusudia wakati, hawakumkusudia Allah wala sio jina lake. Intabe katika hilo. Kwa hiyo ukishafahamu aya hii, jawabu katika shubha wanayoleta baadhi wanaosema kuwa ni jina katika jina la Allah, utaona shubha yake imedhoofika na imekuwa ni dhaifu mno. Fama qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na ama kauli yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, kwamba itakuwa sasa hivi ni hadithun qudsiyun. Amesema Allah azza wa jalla, hadithi imetaja al-Bukhari kwenye kitabu at-Tafsir na Muslim katika kitabu al-Alfadh min al-Adab, kitabu al-Alfadh min al-Adab, babu nahi an sabbi ad-dahr. Haya, anasema amesema Allah azza wa jalla, yu'dhini, ananiudhi mimi ibnu adama, mwanadamu. Yu'dhini ibnu adama, ananiudhi mimi mwanadamu. Yasubu dahra, anatukana zama. Mwanadamu anatukana, anazitukana zama. Mwanadamu anatukana wakati. Wa ana dahru, na mimi ndiye mwenye wakati. Biyadi al-amru, kuna katika mkono wangu amri. Biyadi al-amru, kuna katika mkono wangu amri. Uqallibu al-laila wan-nahara, ninazigeuza geuza, ninaugeuza geuza usiku na mchana. Mimi ndiye ninageuza geuza usiku na mchana. Uqallibu, ninageuza geuza al-laila usiku, wan-nahara na mchana. Kwa maneno haya, fala yadullu ala anna ad-dahra min asma'i llahi ta'ala, maneno haya hayafahamishi juu ya kwamba neno dahri ni katika majina ya Allah aliyakuwa ametukuka. Wadhalika, na hilo, wadhalika anna alladhina yasubuna ad-dahra, na hilo ni kwamba wale ambao wanatukana zama, innama yuriduna, hakika asema wadhalika, na hilo, anna alladhina, ni kwamba wale ambao yasubuna ad-dahra, wanatukana ad-dahri, innama yuriduna az-zaman, hakika hapana vingine wanazikusudia zama. Alladhi, zama ambazo huwa mahallu alhawadith, ndipo mahali pa matukio. Zama ndizo mahali pa matukio yote yanatokea katika wakati. La yuriduna Allah ta'ala, na hawamkusudii Allah aliyekuwa ametukuka. Fayakunu maana qawlihi wa ana ad-dahru, itakuwa maana ya kauli yake wa ana ad-dahru ma fassarahu biqawlihi, ni ile aliyoifasiri kwa kauli yake biyadi al-amru, kuna katika mkono wangu amri. Uqallibu al-laila wan-nahara, ninazigeuza geuza, ninaugeuza geuza usiku na mchana. Fahuwa subhana, basi yeye Allah subhana khaliqu ad-dahri, ni mwenye kuumba wakati wa mafihi, na kile kilichomo ndani ya wakati. Khaliqu ad-dahri ni mwenye kuumba wakati Wa ma fihi, na kile ambacho kiko ndani ya wakati. Waqad tabayyana, na hakika imebainika, annahu yuqallibu al-laila wan-nahara, kwamba yeye ndiye anayegeuza geuza usiku na mchana. Waqad bayyana, na kwa hakika imebainika, annahu, kwamba yeye Allah yuqallibu al-laila wan-nahara, ndiye anayegeuza geuza usiku na mchana. Wa huma ad-dahru, na huo usiku na mchana ndio dahru. Hivyo viwili al-lail wan-nahar ndio ad-dahru. Wala yumkinu an yakuna al-muqallib bikasri al-lam, na haiwezekani kuwa huyo mwenye kugeuza neno al-muqallib kwa ismu fa'il ambayo inakuwa na kasra kwa lam, bikasri lam, kwa kasra ya lam, haiwezekani kuwa huyo al-muqallib bikasri lam ambaye ilikuwa ni mwenye kugeuza, huwa al-muqallab, kuwa ndiye al-muqallab mwenye kugeuzwa. Sasa ikiwa Allah ndiye ad-dahr alafu yeye ageuza ad-dahr, kwa hiyo atakuwa ajigeuza geuza yeye, haiwezekani. Kwa hadithi hii inaonyesha ya kwamba ad-dahr si jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yumkinu an yakuna al-muqallib bikasri al-lam huwa al-muqallab bifathiha, na haiwezekani kuwa neno al-muqallib mwenye kugeuza ambayo inakuwa kwa kasra ya lam kuwa ndiye al-muqallab mwenye kugeuzwa kwa fatha ya lam ambayo inasomwa kwa fatha ya lam al-muqallab. Wa bihadha tabayyana, na kwa hili imebainika annahu yamtani'u an yakuna ad-dahru fi hadha al-hadithi, inazuilika kuwa neno ad-dahri katika hadithi hii muradan bihi Allah ta'ala, lenye kukusudiwa kwa neno hilo Allah aliyekuwa ametukuka. Ni muhali hilo, haliwezekani, kwa sababu neno ad-dahri kutajwa liko linamaanisha wakati, iwe wakati mdogo au wakati mrefu, wakati mfupi au mrefu, mwingi au mchache. Lakini pia dahri yakusudiwa as-sana, mwaka, kama ilivyokuja katika hadithi ya kufunga sita min Shawwal, man sama Ramadhana wa atba'ahu sittan min Shawwal kana kaman sama ad-dahra kullah. Hadithi imekuja yule ambaye atakayefunga, yoyote atakayefunga Ramadhani kisha akaifuatishia Ramadhani kwa kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, anakuwa ni kama ambaye amefunga mwaka wote. Kana kama sama ad-dahra kullahu. Wal hadith akhrajahu Muslim. Kwa hiyo kuna sababu dahri, kuna watu huwa wanatukana wakati, na hili linakuwa katika sehemu mbili. Kuna aina mbili za kutukana nini, kutukana ad-dahri ambayo ni wakati. Sehemu ya kwanza ni mtu anaweza akazungumzia wakati kwa mujarrad wa kutoa habari tu kwamba ndio yametokea matukio ndani yake, akaelezea kwamba wakati huu usiku wa leo umekuwa mgumu kwa sababu yale ambayo yapatikana ndani yake, labda katika shida na matatizo au dhiki fulani, na ikafahamika kuna kitu fulani katika kusema usiku huo, au kwamba hadhi lailatu muhlika, usiku huu ni wenye kuangamiza, au usiku huu mgumu, kama ilivyokuja waqala hadha yawmun asib, hii ni siku ngumu katika surati Hud. Maneno kama haya la ba'sa bihi, la ba'sa bihi, pana vibaya. Lakini pia inawezekana mtu akautaja wakati akakusudia hasa kuulaumu wakati, na akazitaja zama, akazilaumu zama. Yeye katika kulaumu tu wakati huu bwana, akawa anautukana ule wakati wenyewe na kuulaumu. Hili lina mambo matatu au kuna hali tatu. Hali ya kwanza ni kuwa huyo mzungumzaji anaitakidi, ima atakuwa anaitakidi kwamba wakati ndio unaofanya mambo, anna alwaqta wa anna ad-dahra huwa alfa'il almustaqil, kwamba wakati ndio unaofanya mambo wenyewe. Kwa mfano, mtu akisema siku hii imekuwa mbaya, siku yenye kuangamiza, Alafu akaitakidi kwamba ndio hiyo siku ndio ambayo inafanya mambo hayo mabaya, huyu anakuwa ni sawasawa na yule anayeitakidi mambo ya nyota kwamba zinafanya mambo, na kufanya hivyo itakuwa ni ashirku akbar. Yani mtu akawa anaitakidi kwamba mwaka huu ni mwaka wa nuks au mwezi huu ni mwezi wa nuks, wenyewe ulivyo unayafanya mambo ya mabaya, akaitakidi kwamba siku hizo ndizo zilizofanya mambo hayo ya mabaya, siku hizo zenyewe istiqlalan. Huyu hana tofauti na yule anayetakidi taathira inayoletwa na nyota katika ardhi, kwamba kuna nyota huko angani zina athari katika maisha ya watu hapa ardhini. Kwa hiyo atakuwa alichokifanya ni ashirku al-akbar, kwa sababu atakuwa amethibitisha muumba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala anayeumba matukio na kuyageuza geuza. Hali ya pili ni kuwa huyu anayezungumza hivi anaitakidi kwamba wakati ni sababu, lakini si kitu chenye kufanya mambo kwa istiklali ya chenyewe, kwa kujitegemea. Huyu atakuwa ameleta shirku asghar ambayo haimtoi mtu katika mila, katika Uislamu, na mfano wake atakuwa ni mfano wa mtu aliyefunga hirizi, au kama mfano anayesema mutirna binawi kadha, tumenyeshelezwa mvua sisi kwa sababu ya nyota fulani, akaitakidi mvua imekuja kwa sababu ya nyota fulani. Sasa ukifanya hivyo na ukiona katika hali kama hiyo, pamoja na kwamba wajua mvua yatoka kwa Allah, lakini nyota hii ndiyo sababu, utakuwa umeleta shirku asghar. Kwa hadithi ile ya Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu ta'ala anhu, katika aliyosema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faman qala mutirna binawi kadha wa kadha fahuwa kafirun bi mu'minun bil kawkab, yoyote atakayesema tumenyeshelezwa mvua kwa sababu ya nyota kadha wa kadha, yoyote atakayesema hivyo basi huyo atakuwa amenikufuru mimi na atakuwa ameamini nyota. Waman qala mutirna bifadli llahi wa rahmatihi, na yoyote atakayesema tumenyesheleza mvua sisi kwa sababu ya fadhila za Allah na rehma zake, fahuwa mu'minun bi kafirun bil kawkabi, huyo atakuwa ameniamini mimi na amekufuru nyota. Kwa hiyo atakayetakidi kwamba katika hizi nyota kuna sababu ambayo ni mustaqil katika kuteremka mvua, hiyo ni shirku akbar. Na akiitakidi kwamba ni sababu na sio yenye kufanya mambo hiyo nyota, basi huyo atakuwa ameleta shirku asghar na hajatoka katika Uislamu. Kwa hiyo hii ni hali ya pili, mtu kuitakidi kwamba wakati ni sababu, atakuwa huyo anaitakidi kama vile anaitakidi kwamba nyota ni sababu, au atakuwa ni sawa na mtu anayefunga hirizi kwamba hirizi ni sababu, kwa sababu wewe ukifunga tamima katika mwili wako, ukifunga hirizi ukaitakidi kwamba hirizi hii yenyewe ndio inafanya mambo, inageuza geuza mambo, ima kukuondolea mabalaa au kukuletea kheri fulani, yenyewe utakuwa umefanya shirkun akbar mukhrijun min almilla. Na ukiitakidi kwamba anayefanya ni Allah, hii ni sababu, hiyo ni shirkun asghar, shirkun asghar, shirki ndogo, na zote ni shirki, lakini katika kabairu dhunub haimtoi mtu katika mila. Tumefahamu masala haya, lazima watu wafahamu, ni muhimu sana kufahamu. Ukavaa jibangili la shaba mkononi ukaitakidi kwamba hili linafanya mambo hili, basi nikaingia pale watu wote kimya wakanyamazishwa kwa mchezo na bangili mimi. Ukaitakidi kwamba hili linafanya mambo, linaweza kunyamazisha watu, linaweza kuwafunga watu midomo, linaweza likafunga macho ya watu, watu wasikuone, riza, ukafunga riza, kwa watu hawakuoni, waingia watoka, watu hawakuoni, waitakidi kwamba bangili linafanya hivi lenyewe, shirkul akbar. Lakini ukiitakidi kwamba ni sababu, kuna vitu Allah amejalia kuwa ni sababu. Sasa wewe wavifanya vitu ambavyo si sababu kuwa ni sababu ya kuleta kadha wa kadha, Itakuwa ni shirkun asghar. Shirkun asghar. Tumefahamu ni shirku ndogo ambayo haimtoi mtu katika mila, lakini ni shirkun asghar. Mimi bwana naamini kwamba aliumba mbingu na ardhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyeumba na yeye ndiye Razzaq, lakini hii ukaipa kwamba hii sababu ya kufanya mambo, sawa, inakuwa ni shirkun asghar. Jambo hali ya tatu ni kuitakidi kwamba Allah ndiye mwenye kufanya, yeye ndiye anafanya kila kitu, na wala zama sio sababu. Unaitakidi hivyo. Hii ni hali ya tatu. Zama sio sababu za kufanya mambo, lakini ni mahali pa matukio. Kwa kuwa ni mahali pa matukio, hayo matukio yatokea ndani ya wakati. Kwa hiyo wewe ukanasibisha matusi au ukayatukana matukio yale kwa kutukana wakati, sema hadha zamanu nahs, huu ni wakati wa nuks, lakini unaitakidi kwamba muumbaji wa hakika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Au saa hii ni saa mbaya, sasa sio wakati wa kufunga ndoa, wakati mbaya kabisa. Kuna watu wanafanya hivyo, lazima tuangalie, si kila wakati watu wanaweza kuoana, wanasema hivyo wenyewe. Watu wa ramli wenyewe wajiita watu manazi, piga ramli tu kwamba sasa sio wakati wa kuoana. Hapana, lazima tusubiri saa 8 kamili. Kwa hiyo kama ndoa yapangwa saa 7 mathalan baada ya dhuhuri, kama tukiswali ya dhuhuri tuozeshane mathalan, yeye haji wakati ule, atakuja saa 8 kamili, kwa sababu mganga akamwambia njoo saa 8 kamili. Usikubali kuozesha saa 7. Umenifahamu? Kwa hiyo kuna watu wanaitakidi hivyo kwamba wakati unapindua pindua mambo. Kufanya hivyo ukiitakidi istiqlalan itakuwa ni shirku akbar, na ukiitakidi kwamba ni sababan itakuwa ni shirku asghar. Na hapo katika mambo ya ramli kuna jambo jingine mbali ambalo ni kusadikisha kwamba huyo anayekwambia hivyo ya'lamu al-ghaib. Hilo jambo jingine tena, na hadithi zake ni nyingine tena zimekuja. Kwa hiyo hali ya kuitakidi kwamba wewe kwamba zama hazifanyi mambo, anayefanya ni Allah na wala sio sababu, lakini watukana yale matukio yaliyotokea katika wakati ule, jambo hili linabakia kuwa ni haramu kwa sababu limekatazwa na sheria ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wasifanye namna hiyo, kuzitukana zama. Yudhini ibnu Adam yasubu dahra, tabakia hivyo. Lakini tunajua kwamba Rabbu dahr, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Rabbu dahr, huwa al-mu'ti wal-mani', huwa al-mu'ti al-mani', al-khafid al-rafi', al-mu'izz al-mudhill. Tunatakidi hivyo, walaysa ad-dahr laysa lahu min al-amri shay'un, zama hazina kitu chochote. Allah ndiye anayetoa, ndiye anayenyanyua. Allah ndiye anayetoa, ndiye anayezuia, anayeinamisha na kuweka chini na kunyanyua juu, ndiye anayetukuza, ndiye anayedhalilisha, yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili pia, kwa mujibu wa hadithi hii, kunatakikana watu wajitoe katika tabia au katika mwenendo mbaya ambao baadhi ya watu wako nao katika zama hizi, tangu zamani na mpaka sasa. Nalo ni suala la mtu kujifungamanisha na mambo ya nyota. Nyota yake yule bwana, yule nzuri nyota yake. Kwa maana ikawa kuna abraji zile za mwaka ambazo ni 12, abraji 12 katika kila mwaka, mwaka una buruji zake 12 zile. Watu wanaitakidi kutukia matukio kwa sababu ya zile abraji, nyota. Utakuta kwenye magazeti, na hili ni sana magazeti, katika redio, kwenye runinga na sehemu mbalimbali, kwenye tovuti huko ukirejea, kuna wataalamu maalum kwambia zijue nyota zetu, wenyewe wanaita wanajimu, kama vile jambo zuri. Mashallah, alikuwa mnajimu mzuri kweli kweli, mnajimu kweli kweli, mtu mahiri kabisa mnajimu. Tutasema labda ni mtaalamu katika kitengo cha NASA huko Amerika, kazi yake kwenda angani, kumbe falak na kusoma na kuandika majedwali matalasimu.
Unajua Uislamu tuna utaalamu sisi. Utaalamu gani?